I am a consumer of intelligence services. So I always see intelligence service reports. There's a character called Babu. I always see Babu, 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 dealing with anti-Ugandan group, anti-NRM group, seeing Ugandans. So I had never chosen him, but now I am accusing Babu.
Hujambo mtazamaji, natumai ubuheri wa afya na upo salama mahali popote unaendelea kunitazama. Karibu tena ili niendelee kukufahamisha na kukuelimisha yanayoendelea kujiri hapa nchini Kenya. Na mtazamaji, siku ya leo kulikuwa na matukio mengi ambayo yametendeka hapa nchini Kenya, haswa swala la maandamano ya vijana wa Generation Z na pia ile sherehe ambayo imefanyika pale State House siku ya leo ili kumlaunch Baba Raila Amolo Odinga aende rasmi kung'ang'ania kile kiti cha kuwa mwenyekiti wa African Union hapa barani Afrika. Na kuna marais wengi ambao wameweza kuhudhuria pale kama rais kutoka Tanzania Suluhu, vile vile rais wa Uganda Museveni, pia vile vile rais kutoka kule South Sudan. Lakini mtazamaji wangu, akizungumza pale ama akitoa hotuba yake, Rais Yoweri Kaguta Museveni ameweza kuguzia jambo la Babu Owino ama kugusia mambo ambayo yanamhusisha Raila Amolo Odinga. Kando na mambo yote ambayo amemsifia kuhusu Raila Amolo Odinga, lakini kuna jambo ambalo ameweza kulizungumza na huu ni ujumbe kwa serikali ya Kenya. Mtazamaji wangu, Yoweri Kaguta Museveni amemkashifu mbunge wa eneo bunge la Embakasi East, Mheshimiwa Babu Owino, eti amekuwa akihusika na ile resistance ambayo imekuwa ikifanyika kule Uganda, ama yale maandamano ambayo yamekuwa yakipangwa na wale ambao wanapinga serikali ya Yoweri Kaguta Museveni kule Uganda. Na amesema hivyo mbele ya William Samoei Ruto, amesema hivyo mbele ya Raila Odinga mwenyewe. Kwa hivyo kando na ile shughuli ambayo ilikuwa imemleta huku nchini Kenya, Yoweri Kaguta Museveni amekuja na ujumbe ya kwamba anamuonya Babu Owino awache kuingilia serikali yake. Yaani ameona Babu Owino ameanza kuwa tatizo kule nchini Uganda kwa sababu inaonekana amekuwa akijihusisha na mambo ya kupanga vile ambavyo yeye atazidi kupingwa na baadhi ya wale activists pale nchini Uganda. Na mtazamaji, tunataka nikupe fursa kidogo uweze kusikia huu ujumbe ambao umetoka kwa Kaguta Museveni siku ya leo, ujumbe ambao ni mzito mtazamaji wangu kutoka kwa rais kama yeye. Yaani amekuja kuona ya kwamba huyu Babu Owino ameanza kuwa tishio kwa serikali yake. Alafu mtazamaji wangu, tutaendelea.
There are some individuals in Raila's group who I don't think know what they are doing. You know, I am a consumer of intelligence services. So I always see intelligence service reports. There's a character called Babu. I always see Babu, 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 dealing with anti-Ugandan group, anti-NRM group, seeing Ugandans. So I had never chosen him, but now I am accusing Babu. But those are individuals, they are not the Raila group, because I know Raila from the nationalist and Pan-Africanist. So, mnisamehe maneno mengi, I am here to support the candidature of Raila Odinga.
Na mtazamaji, natumai umeweza kupata huo ujumbe vizuri kutoka kwa rais wa Uganda Mheshimiwa Yoweri Kaguta Museveni akizungumza siku ya leo pale State House bila uoga kabisa. Mtazamaji wangu, anasema ya kwamba kuna watu ambao wako ndani ya hii serikali ya William Samoei Ruto ama Wakenya ambao wamekuwa wakijihusisha na kupanga resistance kule nchini kwake. Na amesema ya kwamba amekuwa akipokea intelligence report, yani kumaanisha amefanya uchunguzi wa kutosha kudhibitisha ya kwamba au kuonyesha mbunge Babu Owino ambayo yuko chini ya Raila Amolo Odinga amekuwa akijihusisha na mambo ya kupanga maandamano kule Uganda, amekuwa akijihusisha na vile resistance ya kumpinga Museveni imekuwa ikifanyika kule Uganda.
Lakini mtazamaji, hilo sio jambo ambalo lilikuwa limemleta Yoweri Kaguta Museveni huku. Yeye alikuwa ameletwa na kuja kuona vile baba ambavyo atakuwa launched ama wata launch vile ambavyo baba atakuwa presented kama candidate kutoka hapa East Africa ili aweze kung'ang'ania kile kiti cha kuwa mwenyekiti wa African Union hapa barani Afrika. Lakini Kaguta Yoweri Museveni, mtazamaji wangu, amekuja na habari tofauti. Na mtazamaji, usahau ya kwamba Yoweri Museveni ndio mara yake ya kwanza kuja hapa nchini Kenya tangu William Samoei Ruto aingie uongozini. Hajawahi kuja hapa nchini Kenya. Kuna ile Africa Summit ambayo ilifanyika hapa jijini Nairobi, lakini Yoweri Kaguta Museveni hakuja. Sasa amekuja ili kusupport hiki kiti cha Raila Amolo Odinga akajiunge ama akakuwe mwenyekiti ama chairman wa African Union. Lakini kando na hiyo amekuja na ujumbe tofauti, na ni kama alikuwa anaionya serikali ya Kenya indirect kupitia kwa Babu Owino. Inaweza kuwa sio Babu Owino peke yake, lakini kunaweza kuwa kuna wengine ambao wamekuwa wakichochea maandamano kule Uganda, ambao wamekuwa wakichochea resistance kupinga serikali ya Yoweri Kaguta Museveni. Kwa hivyo mtazamaji wangu, huu ujumbe wa Yoweri Kaguta Museveni ama haya maoni ama comments za Yoweri Kaguta Museveni kuhusiana na Babu Owino, haya maoni mtazamaji wangu yameweza kuzua mjadala kwenye mitandao ya kijamii, Wakenya wakimwambia Yoweri Kaguta Museveni awachane na Babu Owino. Babu Owino ni wa Kenya, yeye akashughulike na mambo ya uko nchini kwao. Wengi wanatania pia wakimwambia, na wengine mtazamaji wangu wanamtania wakimwambia kwamba chukua Babu Owino uende naye huko kwenu. Wengine vile vile mtazamaji wangu wanamwambia kwamba watakuja kumsalimia. Lakini hayo tu ni baadhi ya maoni ya Wakenya mtazamaji wangu. Kwa hivyo mtazamaji wangu, Yoweri Kaguta Museveni anahofia sana Babu Owino iwapo ataungana na opposition ya kule Uganda, itakuwa ni rahisi kumtoa huyu Yoweri Kaguta Museveni mamlakani, na ndio maana yake ameanza kutoa onyo kwa mapema kwa Babu Owino. Tena anasema hivyo mbele ya Raila Amolo Odinga mtazamaji wangu, akisema ya kwamba kuna baadhi some characters in Raila's political party wa ODM ambao hawajui kile ambacho wanakifanya. Hii yote anamzungumzia tu Babu Owino, akisema kwamba Babu Owino amekuwa akijihusisha na mambo ya kule Uganda, mambo ya opposition ya Uganda. Ni ripoti ambayo amekuwa akifuatilia na akipewa na intelligence, kwa hivyo ni kitu ambacho ako sure kabisa kimekuwa kikitendeka. Na mtazamaji, tukirudi hapa jijini Nairobi ni kwamba bado maandamano yanazidi kushuhudiwa, maandamano ya vijana wa Generation Z, maandamano ya Katiba Day. Bado nchi ya Kenya inasherehekea katiba baada ya miaka 14. Na mtazamaji, usiende mbali, nitakuwa narudi punde na mengi zaidi ya kukufahamisha.